Hello, mambo.
Poa sana.
Nimepata message alafu ulikuwa unajaribu kunipigia. Ati hiyo story unasema hapo kwa message ni gani?
Oh, ni Jao.
Eh,
Oh, Jao Rock Peter, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie after kuwatch video yako ya Facebook.
okay.
Nimeona sana mkigombana na bibi yako kuhusu mara unamtumia pesa kila mwezi
Aha.
na akakwambia, oh, kuna mtu anaweza take care of them than you.
Eh,
Sasa huyo mtu
eh,
ni mimi hapa.
eh.
Tumekuwa na yeye for a while
Aha.
and I was surprised akisema ukisema unamtumianga pesa 10,000 every month na huku ananiambianga kila time akuna boyfriend na huo boyfriend ashughuliki na ashughulikie watoto, so I have to spend on her the same.
Aha.
So kenye linishangaza ni kuwa naongea ni bibi yako mkaitana mabibi bibi na bwana kitu kama hiyo, so mi nikashangaa, so nikasema wacha nikupigie nikuwe tu frank na wewe nikuambie huo mwanamke ni mi nimekuwa na yeye for that while.
Eh,
Nimekuwa nikispend pesa zangu kwake kwa sababu I was spending with her at the same time.
eh.
So I just called you to be frank and lenient and loyal, nikuambie ni mimi nimekuwa na bibi yako for that time.
Na namba yangu umetoa wapi? Ili kwa sababu unajua huwezi pigiwa simu na mtu alafu message alafu uamini. Namba ulitoa wapi?
I got number from I got you. I was following your Facebook account and when I went through, I found the contact through the contacts, nikapata hii namba yako. I decided to call you.
Na uko serious na kenye unasema?
I'm sure of what I'm talking about. Niko na kila detail. I have the details of account transfer of the money na hata M-Pesa vile nimekuwa nikimtumia pesa. Niko na chats vile tumekuwa tukichat from the beginning until to date. So it's something loyal and truthful, I'm telling you. I'm sure of what I'm talking about.
Na ulijuaje yeye anakuwaka bibi yangu? According to the video ulijuaje yeye ni bibi yangu?
I came to realize she is your woman because she's somebody I know very well, even when she talks to me, how she talks. And when I went through the conversation, it was you and her. I confronted her and she told me it's true. So I decided to tell you that I'm calling off the relationship, niko na yeye, alafu na we nikuapie juu nimekosa. Ni makosa because I felt it. I felt so much pain when I realized she has been your woman.
Na wakati we mkipatana na yeye the first time hakukwambia anakuanga na bwana
She never told me you are a husband. She told me boyfriend.
na watoto kwa sababu we uliona akiwa na watoto.
Aliniambia kuna watoto na boyfriend wake na huyo boyfriend is not taking care of the kids. So mi pain yenye iliniingia ni ya watoto, how they were struggling. At the same time I was having an affair with her. So ilibidi nikimpenda nipende na watoto wake. So I was to take care of her. But vile nilisikia nikapata we ni bwana yake, hiyo kitu iliniuma. So nikaamua nikutafute, nikuambie na nikuambie mi story yake yangu na yeye nimeachana kwa sababu huu mwanamke ni kama ni gold digger, ni kama kuna venye anatumia watu kupata pesa.
We nikuite nani jina yako?
Niite Hesbon.
Hesbon.
Yeah.
Mm-hmm. Poa poa Hesbon. Nitasave hii namba yako because nataka tusaidiane.
Yeah. You can WhatsApp me so that I can send me all the details.
By the way, kutoka hiyo siku sijaimpigia simu.
Amuongei?
Hapana, nitampigia simu kwa sababu sasa niko na evidence ya venye ukisikia kwa video venye alikuwa ananiongeresha.
Nilisikia vizuri sana. Yeah, that's what made me to call you. Actually, that's what made me to call you.
Ni sawa sawa, asante asante, nitakupigia baadaye.
It's okay, but I'm very sorry, bro. Feel very, very sorry. I know have did something wrong and a very big mistake in life.
Ni sawa ni sawa sawa, kwa sababu wewe ni mwanaume kama mimi, wewe tutajua ni aje.
Yeah,
Aha.
it's okay.
Nitaongea na yeye, lakini asante sana kwa kuniambia boss, asante sana.
It's okay, bro.